Naitwa Robert Onesimo, ni mwalimu wa fani ya ukataji na ung'arishaji madini vito kutoka katika chuo cha VETA Shinyanga. Tumeanzisha hii fani kwa ajili ya uongezaji thamani wa haya madini, na tunafundisha namna ya kukata na kung'arisha haya madini, lakini madini haya tunahusika na madini magumu kama vile tanzanite, ruby, diamond, sapphire na madini mengi zaidi ya 3000 ambayo tunahusika nayo katika swala zima la ukataji. Na madini haya ambayo ni kama haya hapa, ambayo haya madini likishatoka kuchimbwa na linakuwa namna hii, linakuwa lina thamani ndogo. Kwa maana hiyo sisi tunafanya kazi ya uongezaji thamani katika haya madini na yanakuja kuwa kama haya hapa. Na madini vito, tukizungumzia madini vito ni madini yenye thamani na sio na thamani ambayo tunayakata na kuyang'arisha kwa ajili ya kutumika kama urembo au mapambo. Na katika meza yangu hapa kuna madini tofauti tofauti, lakini kabla tujafanya kazi ya ukataji na ung'arishaji tuna swala la utambuzi wa madini. Lazima tuyatambue kwamba hii ni almasi, hii ni ruby. Tunaifahamuje? Kuna vifaa ambavyo tunavitumia kwa ajili ya utambuzi wa haya madini, na katika meza yangu vipo. Kwa mfano, kuna kifaa kinachotusaidia kutambua ugumu wa jiwe, kwamba jiwe langu linakuwa na ugumu kiasi gani. Na unalitambuaje? Kwa humu ndani kuna hardness peaks ambazo zinakuwa na range ya namba. Kwa huku kunakuwa na range ya namba. Kwa mfano hapa ni 2, na huku ni 3. Kwa hiyo unachukua dini ambalo ni rafu kama hili, unaanza kuriscratch. Maana yake likiscratch, maana yake hilo dini lina ugumu kiasi cha hiyo namba. Lakini likiteleza, maana yake hilo dini halina ugumu kiasi cha hiyo namba. Lakini kifaa kingine, kuna kifaa ambacho kinatusaidia kutambua almasi, kinaitwa diamond tester. Hii kunakuwa na ishara hapa kwamba unachukua jiwe au dini ambalo limeshakatwa na kung'arisha, unakuja kuretest. Unaretest, ukiretest hapa inakuja kutokea kiashiria cha kijani. Maanake ikifika kwenye indicator ya kijani hiyo ni almasi, lakini isipotokea maanake hiyo sio almasi. Lakini pia haya madini tunayauza katika uzito, na ili tupate thamani ya dini lazima tuyapime katika uzito, na hiki kifaa kinaitwa scale kwa ajili ya kupima uzito wa jiwe.
Kwa majina yangu naitwa John Madunya Nzoli. Ni mwanafunzi katika chuo cha VETA Shinyanga. Ni mwanakozi wa gemstone cutting and polishing, na maana kwamba ukataji na ung'alishaji wa vitu. Ina maana vitu kama hivi inamaanisha kwamba ni madini ambao tunawatengeneza, si mawe tu, lakini ni madini. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunavitengeneza vinavyoweza kuwa yani katika thamani ya chini kukipeleka katika thamani ya nini ya juu, yani ku increase the value. Unaona, kinakuwa kitu ambacho kilikuwa kitamaniki, lakini unakitengeneza kitu kinakuwa kinaonekana na ubora. Kwa mfano upande wa madini, kuna madini ambayo huwa yanachimbwa migodini, yanakuwa bado hayajafanyiwa polishing and cutting. Kwa hiyo pia hii kazi ina maana tunajiandaa zaidi kujikita katika mambo ya migodi, pia mambo ya madini. Ina maana kwamba katika migodi kuna uchimbaji wa madini, si ndio? Ambao sasa wakitoa yale mawe yanakuwa hayana nini thamani, si ndio? Au thamani yake inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo wakituletea sisi tunaangalisha na kuyatengeneza katika maumbo mbalimbali na kuyaongeza nini thamani yake.
Naitwa Geta Giga Ibrahim, ni mkazi wa Dar es Salaam, nasoma hapa Shinyanga VETA, kozi ya ukataji na ung'arishaji wa madini. Kozi hii kwa mimi ni mwaka wa pili sasa ndo naenda kumalizia, ni wakati sasa kwenda field. Na hichi hapa ninachokifanya ni mojawapo ya mafunzo pia. Hapa ninachokifanya zaidi ni kutambua aina ya karakta zilizopo ndani ya jiwe. Aidha jiwe langu lina karakta gani na lina nini hasa ndani, ili kuweza kulitambua zaidi ni jiwe la aina gani. Hivyo pia vinatusaidia kujua ugumu na tuseme na uhalisia wa jiwe lilivyo. Mimi hasa ni kujiajiri. Mbali na kuajiriwa, Lakini najua kabisa nikishatoka hapa sio ile haraka haraka kwenda kujiajiri moja kwa moja. Lazima nipitie katika mikono ya waajiriwa, mwisho wa siku na mimi nitafute mtaji wangu niweze kujiajiri mimi kama mimi. Kwa kiufupi kwangu mimi nawashauri waje wapate mafunzo. Maana tunakoendea sasa hivi bila mafunzo ni kama kazi bure. Unaweza kuwa unajua kukata, unajua kung'arisha, lakini hauna mafunzo. Kwa hiyo kwenye vitengo vya serikali kidogo unaweza ukazuiliwa kwa sababu hauna mafunzo yoyote. Na unaweza kuwa unafanya kazi vizuri kwa umahiri lakini mafunzo hujapata. Kwa hiyo inakusaidia yule aliyepata mafunzo kidogo yeye kuwa juu yako wewe.
Okay. Kozi hii inafundishwa VETA Shinyanga, chuo chetu cha VETA Shinyanga, ambapo ada kuna mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi, ambapo kwa long course ada ni nafuu sana, 60,000 kwa mwaka kama ni kutwa, lakini ni 120,000 kama anakaa bweni. Lakini pia kuna short course za hii fani ya uongezaji thamani wa madini, ambapo inatolewa kwa miezi miwili, ada yake inakuwa 520,000.